Mshukiwa wa mauaji ya kinyama mtaani Juja, kaunti ya Kiambu ametambuliwa kama Timothy Kiptoo Kipkosgei. Inaarifiwa alimfuata rafikiye wa kike kwa jina Faith Chebet Lagat hadi kwa chumba cha jirani alikomdunga visu mara kadhaa na kumkata mapanga hadi akafariki.
Sasa mimi kufika hapa chini naona demu ameingia kwa hiyo nyumba ya huyo nani Mama Shiro, akaingia hapo ndani akajifungia. Huyu boys akasukuma akaingia ndani, alikuwa na panga.
Polisi waliitwa na walikumbana na mwili wa Chebet chumbani humo na mumewe pia alikuwa katika chumba hicho akiwa katika hali mahututi.
Nikaona huyu boys sasa, nikaangalia chini, alikuwa na kisu, akadunga huyu dem, akamdunga shingo, akamdunga, ilikuwa tu visu mingi, si kisu moja ama mbili, ilikuwa visu mingi, akamdunga dunga za shingo.
Baada ya kumuua Faith Chebet, Timothy Kipkosgei alijaribu kujidunga kisu na kujikata shingo akitumia silaha alizokuwa nazo za mauaji.
Nikamuuliza rada kunaenda aje, akaniambia huyu demu wake huyu sasa nikaa ati anataka kumtoka, like alitoka na vitu zake sijui.
Aliokolewa na kufikishwa katika hospitali ya Thika na kutibiwa akisubiri kushtakiwa.
Polisi wakafika naye akachukua panga, akajikata hapa.
Polisi wanaarifu mshukiwa alikusudia kumuua Chebet kwa sababu alimfuata hadi kwa jirani alikomdunga visu na kumkatakata kwa mapanga shingoni.
Wamama wameuawa katika Kenya hii yetu. Ukisikia kifo mahali ni mama, ukisikia pande ingine ni mama. Kwa hivyo mimi ningetaka serikali yetu iunge hata kama ni kamati ya kuangalia ni nini haswa inaleta hii maafa.
Eneo la tukio kulipatikana kisu na panga vilivyotumika kwa mauaji. Mshukiwa huyo ni wa umri wa miaka 30 na analindwa na polisi anapopokea matibabu.
Akanionyesha hadi alama alipigwa kwa kina huyu dem sasa, so ilikuwa like nikaa na revenge.
Msichana alikuwa umri wa miaka 24 na walikuwa wanachumbiana ila hawakuwa wamejaliwa mtoto.